Na nakuja leo na sina mambo mengi na sitaki kuongea na watu wengi. Naongea na watu ambao ni waombezi na watu wa vita ya kiroho, kwa sababu ya mambo mawili matatu ambayo nimeyapata nikiwa kwa maombi, and I thought it is necessary nikaweze kushare na sisi, and especially the prayer warriors and the intercessors. Na hii inahusu taifa letu la Kenya, taifa ambalo Mungu analipenda sana, lakini maandiko yanasema ya kwamba walipolala wote, adui aliweza kupanda mbegu mbaya. Kwa hivyo tusije tukalala wote na tusije tukawa watu ambao wataruhusu shetani akapande mbegu mbaya. Siku mbili hivi niliamka usiku nikiomba, na kile kilikuja ni kwamba nilipatiwa a kind of a vision, na maono ya kwanza nililetewa ya nyumba kubwa ya taifa, na nikaletewa mama ambaye anakuwa kule ndani. Na nilipoletewa hiyo maono nikaweza kuuliza nini kinaendelea. Nikaambiwa ombea huyu sana, yeye ni mwombezi lakini anahitaji kuombewa. Maana maneno ambayo nakumbuka vizuri ni kwamba pia a defender, a great defender anahitaji pia yeye protection, anahitaji kulindwa. Na nikajiuliza nimesikia hiyo maneno kwa nini? Nikaambiwa ni wakati wa kuombea huyu mama, na kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanapita, nilikuwa naona maneno kama mishale inapita kwa ile nyumba tu, na nauliza nani atakaye nisaidia kuomba na ni nani atakaye niambia sauti ya ukweli, maana mimi nasikia nahitaji maombi. Mimi nitasema hivi, hata kama watu wako na nguvu, hata wale ambao wako na nguvu huhitaji kutiwa nguvu. For Zion's sake, I will not be silent. Alafu nikaona jambo lingine in the same house, kukiulizanwa, kuna maneno inaongewa kuhusu kifo, inaendelea namna gani? Nani atakaye niambia ukweli? Huyo sasa ni mkubwa alikuwa anaongea, sio mama. Na tutafanya namna gani? Nikasikia moyoni nimehimizwa kusema hivi, kile ambacho kimezaliwa na maombi kitadumishwa na maombi. Maandiko yasema ya kwamba you shall serve the Lord your God, he will bless your food and water. And pale chini nasema kuhusu longevity. Alafu nikaangalia upande mwingine nikaona nyumba kubwa lakini ndogo kiasi, na kulikuwa na maswali. Mama aliyekuwa huko ndani anauliza, ni nani atakayeniambia kile kinaendelea? Ni nani atakayeniambia ukweli? Ni nani atakayeniambia kile kinaendelea? Ni nani atakayeniambia ukweli? Na nini kinafaa kufanyika? Kasikia nimeambiwa, ambia watu waombe, maana kuna shida. Then from there nikaambiwa from June kutakuwa na mambo mazito sana. I was panned over the leadership, na nikaona kukiwa na some kind of after June ama either towards June ama after June, lakini si siku mingi, kuna ulizano ama tufanye reshuffle ama tufanye mabadiliko. Nikaona mabadiliko yanafanywa. Mabadiliko yaliyofanywa, nikasikia nimeambiwa ambia watu waombe, maana nyumba ikipakwa rangi na iwe ya kwamba iko na shida, hiyo rangi haiwezi kuzuia ile nyumba Kuwa ya kwamba itatetemeka tu. Tusife moyo wale ambao tuliombea taifa. Tusife moyo wale ambao tunampenda Mungu. Tusimame katika maombi na kuombea uongozi, the three arms, na pia wananchi, the executive, which is the presidency. We pray for the legislature na judiciary. Nikasikia nimeambiwa, ambia watu waombe, maana nyumba ikipakwa rangi na iwe ya kwamba iko na shida, hiyo rangi haiwezi kuzuia ile nyumba kuwa ya kwamba itatetemeka tu. Kwa hivyo naomba wale ambao wanaelewa kile nasema wajue ya kwamba kubadilisha nyumba rangi, hiyo ni mambo ya reshuffle, sababu nilikuwa naona kukiulizwa ama tuguze katika department, ama tuguze katika mambo ya ministry, ama tuguze katika mambo ya hizi zinaitwa sectors. Lakini nikasikia nimeambiwa nyumba hata ikibadilishwa rangi na iwe ya kwamba kuna shida katika ukuta na misingi, kutakuwa na shida. Kwa hivyo lazima kuulizanwe dawa halisi ni gani. Nikasikia moyo wangu umehimizwa, na hii nasema kwa moyo tu wa unyenyekevu, atakayenisikia asikie ya kwamba mimi naongea tu kile ambacho nilipatana nacho usiku wa maombi. Nikaambiwa ya kwamba wale ambao wanatafuta Mungu, wale ambao wako na uwezo wa kusema na uongozi, wachungaji na wale watu ambao walisimama kuombea uchaguzi, tusimame na tuongee ukweli. Tusiangalie kile ambacho tunaweza pata kwa viongozi, bali tuangalie sauti ya Mungu ni gani. Kuna nabii ambaye alichukiwa na mfalme sababu ya kumwambia ukweli, naye mfalme akatafuta manabii wa kumwambia kile ambacho anataka. Na wakati ambapo alipata manabii, walimwambia nenda kwa vita na utashinda, lakini akaambiwa kuna nabii mmoja ambaye unamwambia akwambie. Akasema huyo unitabiria vibaya. Alienda akatabiri, akamwambia ukienda hutarudi, na akasema afungiwe, yeye atamfungulia akirudi kutoka katika vita. Huyo mfalme hakurudi, na sijui kama nabii alifunguliwa. Namaanisha hivi, mahali tuko katika Kenya tusilete mchezo kwa mambo ya kiroho. Kuna roho nzito sana nimeona imekalia zile nyumba, na mimi naongea ukweli, na nikaona, nikakumbushwa kitu niliona 2 weeks ago, tukijaribu kulia, nikaona handkerchief moja imejaa machozi, mtu anachukua handkerchief nyingine. Kuna roho ambayo inakuja kutawanya. Tusife moyo wale ambao tuliombea taifa. Tusife moyo wale ambao tunampenda Mungu. Tusimame katika maombi na kuombea uongozi, the three arms, na pia wananchi, the executive, which is the presidency. We pray for the legislature na judiciary. Sijui kile kimepangwa, lakini let us know. Kuna uchafu mwingi ambao utaingia katika airwaves. Lazima tujiulize, nani atakayeongea ukweli? Nami naambia viongozi wetu, angalieni wale watu ambao hawaangalii kile mnaweza kuwapatia, bali wako na sauti kutoka kwa Mungu. Tukikosa kusikia hiyo, we should be preparing, we should brace ourselves for a very, very trying time very soon. Ombi langu ni kwamba Kenya haitarudi katika uchaguzi na Kenya haitamwaga damu. Kenya itasimama. Jambo la mwisho nikiondokea ni ya kwamba wachungaji tumefail, maana wengi tumenyamaza wakati meli inazama. Wengi tuko na uwezo wa kusema, lakini tumenyamaza. Tunaogopa kile ambacho kinaweza kuzaliwa tukiongea ukweli. Kenya haiko mahali pazuri. Kuna wingu jeusi liko hapa juu, linahitaji Watu ambao watachukia maisha yao, wataiweka chini ili wengine wafaidike. Nao ni akina Nehemia na akina Danieli. Hao ndio watakaoweza kusave hili taifa. Mungu akumbuke nyumba zile mbili, akumbuke wamama, akumbuke viongozi. Na ile roho naona inatoka na hapa ya kuleta damu, naomba Mungu watu wainuke wapambane nayo, sababu ni nzito, na useme ya kwamba hiyo ndio mwenye taifa. Mungu atusaidie. Father, we thank you.